Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka na kuheshimu,
Hakuna mwingine
kama wewe.
Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu.
Oh, umetukuka,
Umetukuka na kuheshimu,
hakuna
hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua
na kuabudu. Oh, umetukuka,
umetukuka na kuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu.
Oh, umetukuka,
Umetukuka na kuheshimu,
hakuna
hakuna mwingine kama wewe.
Wewe Mungu,
Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu.
Baba, tunakushukuru kwa neema yako ambayo asubuhi ya leo umeiachilia kwa ajili ya maisha yetu. Tunakuja mbele ya uwepo wako Yesu, tunapoenda kusikia neno lako, na kila mmoja anayetutazama, kila mmoja anayesikia neno hili, naomba Bwana likakuwe la baraka kwa maisha yao. Naomba Bwana ukatende jambo jipya katika mioyo yao. Naomba Bwana ukawabariki na kuwainua. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, Mungu unayetenda mema, Mungu unayesikia maombi yetu. Ninakubariki na ninakuinua kwa jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Sote tuseme amen. Mungu awabariki. Praise and worship team, mnaweza kukaa. Nawasalimia katika jina la Yesu popote ulipo, popote unaponitazama. Jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center, Taveta, Kenya. Ni huduma ya Soul Harvest Ministries International, na ninaleta neno la Mungu kwako leo. Tumekuwa tukifundishana kwa majuma matatu, ikiwa leo ni juma la nne. Tumekuwa tukifundishana kuhusu ujumbe kuhusu overcoming ama victory over discouragement, kushinda kuvunjwa moyo. Na leo Mungu atatusaidia, tutaenda tena mbele na tutakuwa pia tunamalizia hili somo leo. Kuna mambo nataka tukayaone ambayo yatakuwa ya msaada kwetu, kwa sababu Mungu ana kusudi jema na sisi leo. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kuvunjika moyo tulisema ni roho ambayo hakuna yeyote ambaye hawezi kushikwa na hii roho ama hali ya kuvunjika moyo. Sote kama wanadamu kwa njia moja ama nyingine tunaweza tukafika mahali tukasikia kuchoka, tukasikia mahali tukasikia kukata tamaa, tukaondolewa ile ujasiri ambao tulio nao. Na katika kitabu cha Hesabu mlango wa 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi 3 tulisoma hiyo, lakini katika kitabu cha Hesabu 13 mstari wa kwanza hadi wa 3 inaongea kuhusu wale waangalizi wanaitwa 12 spies waliotumwa na Musa kwenda kuangalia ile nchi Kwenda kuichunguza nchi hiyo iko vipi, watu wake wanakaa vipi, vitu vinafanyikaje katika ile taifa. Wakatumwa wa 12. Na unaposoma Biblia inasema kwamba hao walikuwa ni viongozi wa taifa ama za makabila ya wana wa Israeli. Tukumbuke kwamba makabila ya wana wa Israeli yalikuwa ni makabila 12. Kwa hivyo Mungu akahakikisha kwamba kwa kila kabila kuna kiongozi ambaye ni representative wa ile kabila, ili akaende kuwa shahidi ya pale ambapo Mungu anawapeleka. Kwa hivyo these were leaders, hao walikuwa ni viongozi, watu ambao walikuwa katika nafasi, watu ambao watu waliwatazama, watu ambao walikuwa ni washauri, watu ambao waliwapatia watu mwelekeo. Kwa hivyo hao ndio watu ambao walienda kuchunguza nchi. Hawakuenda watu wasioeleweka, hawakuenda watu wasiojielewa, walikuwa ni viongozi waliotumwa kwenda kwa nchi ambayo ni Kanaani. Sasa viongozi walipoenda waliregesha ripoti. Kuna 10 viongozi waliotoa ripoti mbaya, lakini kuna viongozi wawili walioleta ripoti tofauti. Sasa nachotaka kusema ni hichi, tuliona last time ya kwamba haikuwa kusudi la Mungu kutuma watu waende wakachunguze ile nchi, kwa sababu tayari Mungu alikuwa amewaahidi ya kwamba anawapatia ile nchi, ndiposa aliwatoa Misri akiwapeleka Kanaani. Na Mungu alikuwa amewaahidi ya kwamba nitawatangulia na nitawapiga maadui zenu. Kwa hivyo Mungu alikuwa na uhakika ya pale alikuwa anapeleka watu wake. Kwa hivyo ilikuwa si lazima wana wa Israeli waende wakaangalie ile nchi ndiposa warudi walete ile ripoti. Lakini kwa sababu ya msukumo wa wanadamu, kwa sababu ya mawazo ya wanadamu, ikabidi wafanye hivyo. Na tunaona zile effect za wao kwenda na kuangalia ile nchi. Tunaona effect zake. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia kwamba mara nyingine Mungu anakufichaga mambo fulani ili kukulinda. Maana anapoona ya kwamba yale mambo unapoyajua kimbele yanaweza kutatiza imani yako, yanaweza kutatiza jinsi ambavyo unavyomtazama Mungu. Kwa hivyo mara nyingine Mungu hukuficha mambo kwa sababu anakulinda. Si mara yote Mungu atakufunulia. Mara nyingine Mungu anatuficha mambo ndiposa yanapotokea tujifundishe kuishi na imani, tujifundishe kumtegemea yeye, that each step in our life tutaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana tungejua kila kitu basi tungemwamini Mungu wakati gani? Tungejua kila kitu basi tungemtegemea Mungu wakati gani? Sasa Mungu huachia mambo ambayo yanakaa kana kwamba hayajulikani kwetu, ndiposa tukajifundishe kumtegemea, ndiposa tukajifundishe kutembea katika imani. Sasa hawa wachunguzi 12 walipoenda walileta ripoti 10, wakaleta ripoti ambayo ilikuwa ni mbaya. Wale 10 wakaona kushindwa, wakasema kwamba hatuwezi, wale watu ni wakubwa, wale watu wana nguvu, mji ule ni mikubwa, tuliona majitu. Wakaogopa, wakaleta ripoti mbaya kwa taifa la Israeli. Lakini kukatokea watu wawili ambaye jina lake mmoja ni Kalebu, ambaye mwingine jina lake ni Yoshua. Hawa wawili walileta ripoti tofauti. Angalia, watu hawa 12 walikuwa ni wachunguzi, wote waliona kitu kimoja, wote walitembea njia moja, wote walibeba matunda, wote waliona mji pamoja, lakini 10 wakaja na ripoti tofauti na ripoti ya wengine wawili, ya kwamba tunaweza kuona vitu sote sawa, tunaweza tukawa katika mazingira mamoja, lakini kila mmoja akaja na ripoti yake. Sijui kama mnanielewa. Yaani ya kwamba kuna mtu tumekaa Taveta, tunaona mazingira haya. Kuna mwingine anapanga kuhama Taveta, anasema ya kwamba hawezi kusurvive, maisha ni magumu. Lakini kuna mwingine anasema hata nataka ninunue plot, nataka nifungue biashara. Mazingira ni yale yale, maana kile walichoona wale spies 10 ni yale yale ambao wale wawili waliona. But their attitude. Siku nyingine nitakufundisha kuhusu attitude. Attitude is everything. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waliona mambo sawa, lakini wakaamua kuamini ripoti ya Mungu zaidi ya ripoti walioiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale wawili wakaleta ripoti mbaya, wakaleta ripoti ya kuvunja watu moyo, wakasema kwamba hatuwezi.
Wale watu wana nguvu kutushinda. Na nilikwambia Mungu kuna wakati alisema ya kwamba nawapeleka katika nchi mtakayoirithi, na wale watu wana nguvu kuwashinda. Si kwamba ilikuwa ni news kwa Mungu. God knew that these people were stronger than them. Mungu alijua hao watu wana uwezo kuwashinda wana wa Israeli. Lakini Mungu alikuwa anataka kudhihirisha ya kwamba hawa watu mtawashinda si kwa nguvu zenyu, lakini kwa nguvu zangu. That is why they were stronger than them. Kumaanisha Mungu alitamani kudhihirisha nguvu zao. Kwa hivyo kama wangewashinda, basi wangeelewa ya kwamba hawa watu walikuwa hatuwawezi, lakini tumewaweza. Kumaanisha si nguvu zetu, kuna mmoja ambaye ametusaidia, naye jina lake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona wale wachunguzi 10 walikuwa na doubt, walikuwa na roho ya mashaka, walikuwa na roho ya uoga, walikuwa na roho ya kutoamini. Hivi ndivyo vitu ambavyo vilikuwa vinawasukuma: kutoamini, hofu na mashaka. Unapokuwa umevunjika moyo, haya ni mambo ambayo yanafanya kazi ndani yako: hofu, mashaka, kutoamini. Lakini Kalebu na Joshua walikuwa ni watu waliomwamini Mungu, walikuwa ni watu ambao walikuwa ni wajasiri, walikuwa ni watu ambao walikuwa na imani. Ukisoma Biblia utafika mahali ambapo Kalebu anamwambia Yoshua, ni wakati wangu wa mimi kuchukua ahadi yangu na urithi wangu ambayo Musa alituahidi. Akasema, akamwambia Yoshua, nipatie ule mlima, nipatie ule mlima. Nakumbuka mlima wa Hebron ulikuwa ni mlima ambao ulikuwa umeketiwa na majitu, lakini hiyo haikumtatiza Kalebu. Kalebu alijua ya kwamba kwa uwezo wa Mungu atawang'oa wale majitu. Anamwambia, nipatie ule mlima, niko miaka 85 lakini nina nguvu leo kama vile nilikuwa na nguvu miaka 45 iliyopita. He was 85. Kumbuka watu wote waliokuwa miaka 20 kuendelea wote walikufa wote isipokuwa watu wawili, Kalebu na Joshua. Inawezekana wengine mambo yakawaendea kombo, lakini ukifanya uamuzi wa kumfata Bwana unaweza kuleta tofauti. Imagine mamilioni ya watu walikufa, lakini Mungu hakuruhusu Kalebu na Joshua. Maana anasema wamenifuata kikamilifu, wameniamini. So watu wawili peke yake waliokuwa miaka 20 kwenda juu ndio walioingia peke yake, Joshua na Kalebu. Kwa hivyo anasema sasa niko na miaka 85. In other words, they were the oldest. Kalebu na Joshua ndio walikuwa wazee katika kizazi kilichoingia. Oh my God, katika kizazi walichoingia katika Kanaani, katika nchi ya ahadi, wao ndio walikuwa wanaongoza kwa miaka, kwa sababu walimwamini Mungu, kwa sababu walimtegemea Mungu. Nataka nikutie moyo, kumtegemea Mungu si hasara, kumwamini Mungu si hasara. Mama, baba, endelea kumwamini Mungu, endelea kuamini neno lake katikati ya mambo ambayo yanakaa kinyume. Continue to believe God and God will keep you alive. Kukawa na ushuhuda ya kwamba katika vizazi vyote watu waliokufa kuna wawili ambao hao hawakufa. Mungu alihakikisha wameingia kwa ahadi zao. Mungu alihakikisha wameingia kwa milki yao. Ninakuombea leo, haijalishi ni nini ambacho kitainuka katikati ya maisha yako, may God keep you alive. Mungu akupe uhai ukaingie katika ahadi yako. Mungu akupe uhai ukaone baraka zako. Mungu akakupe akakuweke hai uka experience your destiny. May God keep you alive. Ninakuombea ya kwamba hautakufa katikati ya safari, hautamalizikia katika shida ulizonazo, hautamalizikia katika ming'ang'ano unayopitia. May God make you to inherit your land. Mungu akusaidie upokee urithi wako. Hawa wawili, Kalebu anasema nipe mlima. Imagine mzee wa miaka 85 anasema mimi niko ngangari, niko tayari kwa vita.
My God, I'm 85 but I'm stronger as before. Yani kwa sababu ya kumwamini Mungu hata nguvu yake haikupungua. Jinsi alivyokuwa miaka 40 ndivyo alivyo akiwa na 85. Na kuombea Mungu ya kwamba miaka yako isimalize nguvu zako. The more you are getting older, the more you are becoming stronger. Unapoongezeka miaka yako, Mungu aongeze nguvu zako. My God, it is possible. Inawezekana. Anasema wengine wameogopa milima maana kuna majitu, lakini anasema Kalebu, nipe mlima. Oh Yoshua, nipe ule mlima nikang'oe wale watu, maana Bwana amesema atanipa. Na unaposoma walienda wakawang'oa na wakarithi ule mlima. Sijui ni mlima gani umesimama kinyume nao leo. Naongea na mtu hapa. I don't care what kind of a mountain that is standing before you. Ikiwa Bwana amesema atakurithisha huo mlima, usiogope, usiwe na mashaka, usibabaike. Anasema nitakutangulia, nitapiga maadui yako. May God fight for your enemy. Kila adui anayesimama mbele yako, Mungu atapigana naye. Mungu akawatangulia, akawaambia nimewapatia hawa maadui mikononi mwenu. Ni mataifa yenye nguvu, lakini hawatawashinda. Usitatizike. They can be stronger, but you have a God who is more stronger than them. Nataka nikwambie hivi, wanaweza onekana wana uwezo mkubwa, lakini kuna Mungu anaye uwezo zaidi ya kuwashinda. Nataka kusema there is a God who is more powerful than any of your enemy. Usitishiwe na maadui zako. Mama, usitishiwe na vitu ambavyo vinakupiga. Kuna Jehova ambaye amesema atakupeleka katika nchi ya ahadi. Ni kweli wanakupinga, but God will make it to pass. Wewe amini na usiwe na shaka na Mungu. Nasema hivi, usiwe na shaka na Mungu. Muamini Mungu kwa kile alichosema. Inawezekana watu wanasema vingine. Inawezekana ripoti ambazo unapewa si za kutia moyo. Refuse any bad report. Kataa ripoti zao, kataa ripoti za adui, kataa ripoti za kushindwa, kataa ripoti za kukaa chini, na useme I will believe what God says. Nitaamini ripoti ya Jehova. Fanya hivyo, amini ripoti ya Jehova. Wacha kuangalia ripoti za wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nimetambua kitu kimoja kuhusu discouragement. Discouragement always focuses on the circumstance, but faith focuses on the promises of God. Nasema hivi ya kwamba kuvunjika moyo huwa kunaangalia hali, kunaangalia mazingira, lakini kutiwa moyo kunatazama Mungu na ahadi zake. Usiangalie hali unazopitia mama, usiangalie changamoto unazopitia, usiangalie shida unazopitia. Angalia ahadi Mungu aliyosema kwamba nitakurithisha, kwamba nitakubariki, kwamba nitakuponya, kwamba nitakuinua, kwamba nitakuhifadhi, kwamba nitakulinda, kwamba nitakuzunguka. Angalia kile anachosema, achana na kuangalia mazingira yanayokuvunja moyo. Focus unto him. Mtazame, usiangalie mambo. Nasema usiangalie mambo. Unaona kilichotokea baada ya wale wachunguzi kumi kuvunja wengine moyo. Ukisoma Hesabu 14 mstari wa kwanza hadi 4, kuna mambo yanafanyika baada ya kuvunjika moyo, baada ya kuambiwa hatuwezi, ile nchi inatishia, ile nchi inakula watu. Ulisikia wapi nchi inakula watu? Ni uongo. Not everything you hear it is true. Si kila kitu unachosikia ni cha kweli. Kuna vingine ni vya uongo, ni vya uongo. Kwa hivyo Hesabu 14 mstari wa kwanza hadi 4, kuna mambo unaona pale yalifanyikia wana wa Israeli kwa sababu walianza kuamini mambo ambayo hayakuwa kweli. Cha kwanza, walianza rebellion, walianza kuasi. Ukisoma hiyo mistari utaona waliasi, wakaacha kuwa na imani na Mungu, Wakaacha kumwamini Mungu aliyewatoa Misri. Wakaanza kumwona kwamba Mungu alikuwa anataka wafe. Wakaanza kuona kwamba Mungu alikuwa anataka wamalize. Wakawa na uasi, wakaacha kumfuata Mungu. Wakati umevunjika moyo, kuna urahisi wewe wa kukaidi na kuasi Mungu. Mwambie Mungu akusaidie kwamba usimwache hata wakati umevunjika moyo, usikaidi wala kumwasi Mungu. Cha pili ambacho kilifanyika walipokuwa wamevunjika moyo, Biblia inasema ya kwamba they proposed to elect a new leader. Ukisoma mstari wa 4 pale, Hesabu 14 mstari wa 4, wakasema afadhali tutafute kiongozi mwingine. Unaona watu waliovunjika moyo wakasema huyu Musa ametuchosha, huyu Musa ametuchosha, ametuleta tumalizikie hapa jangwani, afadhali tutafute kiongozi mwingine atakayetusaidia. We need a new leader. Wakaanza kuwa na mawazo mengine, kiongozi aliyewatoa katika nchi ya ahadi. Wakasahau yale Mungu alifanya kupitia Musa. Wakasahau jinsi Musa alikaa siku 40 mlimani akitafuta Bwana kwa ajili yao. Na sasa hivi maana wamevunjika moyo, wanasema we need a new leader. Tunataka kiongozi mpya, tumechoka na we Musa. Tumechoka na hizi ripoti zako, Mungu anaweza. Hapana, we want a new leader. Watu waliovunjika moyo wakaanza kufikiria kutafuta kiongozi mwingine. Suluhisho si kiongozi mwingine. Suluhisho ni kumwangalia Mungu. Sikiza, cha tatu walichofanya, wakaanza kulia na kusema tunarudi Misri, hatuendi tena, hatuendi. Unataka tumalizike Musa, hatuendi Misri. Sorry, hatuendi Kanani. Wakalia. Sasa andika hii. Tunaposoma maandiko haya, kuna vitu fulani ambavyo ninaviona ambavyo vilichangia wao kuvunjika moyo. Ndiposa ni lazima ujue ni nini kinachokufanya uvunjike moyo. You need to identify. Ni nini hicho ambacho kinanifanya kila wakati moyo wangu unainama? Ni nini ambacho kinanifanya kila wakati moyo wangu unazimia? What makes me discouraged every time? Nimekuja kugundua hivi niliposoma hayo maandiko. Number one, one of the causes, kitu ambacho kiliwafanya wavunjike moyo hawa watu, they depended on men, not God. Waliwaamini wanadamu zaidi ya Mungu. Yaani kwa maneno mengine, waliamini wale wachunguzi 10 zaidi ya kile Mungu alichosema. Sasa shida ni hii, wakati unapomwamini mwanadamu zaidi ya Mungu, wewe unaweza kuvunjika moyo. Sijui kama mmesikia, wacha niregelee. Kinachofanya wengine na kila wa mara uvunjike moyo ni kwa sababu umeamini watu zaidi ya Mungu. Na unakuta wale watu wakifeli kufanya jambo moja ama lingine, moyo wako unashuka. Maana macho yako iko kwa watu. Unatarajia wafanye hivi, wasipofanya hivi you get discouraged. Kuamini watu na kuangalia watu zaidi ya Mungu. Biblia inasema amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, ambaye amefanya mwanadamu kama mkono wake. Wakati tunapoamini wanadamu zaidi ya Mungu, unaweza kuvunjika moyo. Maana wanadamu ni vigeugeu. Wanadamu hugeuka. Wanadamu si wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, listening to many and not few. Mara nyingine tumekuwa na dhana ya kwamba walio wengi ndio walio sawa. But I want to say this, si kila wakati walio wengi wako sawa. Mara nyingine walio wengi wako katika makosa na walio wachache ndio walio sawa. Sasa unachohitaji ni Mungu akupe roho ya kutambua which group is right. Kwa hivyo usiweke akilini mwako kwamba wale pale watu wengi wanaangukia, hapo ndio naenda. No. 10 walisema hatuwezi, lakini wawili walisema wanaweza, na hao wawili waliingia. So It's not always the majority that wins. Even the majority loses. Sijui kama mnanielewa. Kama unapenda kwenda na mkumbo wa watu, kuwa makini, maana watu pia wanaweza kuwa wengi na wakawa wamekosea. Number 3, hearing bad news, not the good news. Hao watu waliamua zaidi kusikiza ripoti mbaya, na sijui ni nini, kasumba gani hii tuko nayo ya kwamba wakati unaletewa ripoti mbovu na ripoti nzuri, kuna tendency ya kutaka kusikia ripoti mbaya zaidi. I don't know why. Sasa ukiwa unapenda ripoti mbovu zaidi, uko hatarini wewe ya kuvunjika moyo. Wanadamu by nature, I don't know umeelewa hivi. I'm saying about bad news. Hebu niangalie niwaambie kitu hapa. Je, umegundua ya kwamba percentage kubwa ya habari za television ni habari mbaya? Okay. Wangapi wanaangalia TV hapa? Runinga. Inua mkono tuone. Okay. Wengine hawaoni runinga, eh? Naangalia redio. Okay. Okay. Mnaangalia pengine simu, mnaangalia pengine social media, si ndio? Lakini utakuta hivyo, acha niwaambie, habari zinazotajirisha haya makampuni ya habari ni habari mbaya. Mmesikia? It is the bad news that makes them rich. Na hakuna habari utasikia jioni. Alright. Jana katika habari za jioni, sikuangalia habari za jana. Katika habari yote uliosikiza, kulikuwa hakuna habari mbovu hapo? Ipo. Utasikia mtu alibakwa, mtu aliuliwa, mtu alichinja watoto wake, mafuta imepandishwa bei. Yaani ripoti mbaya, hata ukiangalia media, ripoti ni mbovu, si ripoti za kutia moyo. Sasa unatakana uwe makini, hata kama sijasema usiangalie habari, angalia, lakini habari nyingi si nzuri. Hawatakwambia kuna mtu kiwete alitembewa, aliombewa akatembea zi. Hawatakwambia kuna kitu kilifanyika cha, hawatakwambia. But watakwambia kuna ajali ilitokezea, gari likapinduka, watu 40 wamekufa, na kila mtu yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna tendency ya sisi kuamini ripoti mbaya na kusikiza. Sasa nakusaidia leo, usipende ripoti mbaya sana, hizo hazitakusaidia. Usipende kusikia the negative. Vile watu wana shida, Vile uchumi unakaa mgumu. Sawa, eh? Kitu cha nne ambacho kilifanya wavunjike moyo, it is walking by sight not by faith. Waliamua kutembea kwa macho na si kwa imani. Waliamini macho yao zaidi ya kumwamini neno la Mungu. Yaani Mungu amesema hichi, lakini kile macho inaona, wanafuata kile macho inaona. Sema yenyewe alisema, lakini vile ninaona hakuna kitu. Unapotembea kwa macho uko hatarini wewe. Unapoacha kutembea kwa imani na uanze kutembea katika kuangalia, I say utavunjwa moyo sana mazee. Yaani ukiangalia kila kona utavunjwa moyo, maana I can tell you what we see daily. Utakata tamaa kabisa. Ukienda na macho, hata ukiangalia mtoto wako vile vitu anafanya, ukiangalia tu na macho, ai we, utaweza kuona hata amekuwa mjomba wa adui shetani, wakati sivyo. Kwa hivyo nataka nikwambie hivi, Mungu akufundishe kutembea kwa imani zaidi ya kutembea kwa macho. Ni kweli macho unaangalia mambo ni mabaya, lakini ndani unasema Jehova anayabadilisha haya kwa uzuri wangu. Nyie hamwelewi. Usiamini macho. Hebu mgeukie mtu mwambie usiamini hao macho sana. Wana wa Israeli wale spies 10 waliamini macho yao sana. Tuliona. Unaona, everything they were saying is what they saw. Tuliona kuta kubwa, tuliona majitu, tuliona hichi, tuliona macho.
Lakini waliamini macho yao, lakini hakuna hata mmoja aliyeingia kwa nchi ya ahadi. Lakini Caleb na Yoshua, kando na kwamba waliona, lakini walikataa kutembea na wale wanayoona, wakasema sisi tunaenda kwa imani. Ni kweli kulikuwa na majito, ni kweli kuta zao ni kubwa, lakini tunaweza na Mungu wetu atatusaidia, tutarithi. Hiyo ni imani. Ni kweli inakaa hii hali ni ngumu na wengine wameshindwa, lakini mimi Mungu atanisaidia. Sawa eh? Haya, characteristics katika za discouragement, katika hawa watu walipokuwa wamevunjika moyo, ni nini ambacho tunaona kinafanyika kwa hawa watu walipokuwa wamevunjika moyo? What happened to them? Number one, ukisoma hiyo Numbers, kwa sababu ya haraka tu nakupatia, utasoma Hesabu 14 mstari wa kwanza, utaona wanalia. Walilia usiku mzima, kila mahali ukipita, hui, hui, yeah, wanalia, maana wamevunjika moyo. Kwa hivyo kilio kinaongezeka ukiwa umevunjika moyo. Kuna tendency za wewe kulia zaidi ukiwa umevunjwa moyo. Yaani maana yake ndio hiyo. Ya pili, mstari wa pili utaona wanalalamika. Mtu aliyevunjika moyo ni mtu anayependa kulalamika. Yaani una urahisi wa kulalamika when you are discouraged. Wakati umevunjika moyo una urahisi wa wewe kulalamika. Cha tatu, rebellion, ile nilikwambia uasi na kukataa. Mstari wa 4 wa kusema haturudi, tumechoka na Musa. Alafu ya tatu, ya nne, wakati mtu amevunjika moyo utaona pia ana ile tendency ya blaming others. Blaming ni laumu. Wakati umevunjika moyo una urahisi wa kulaumu wengine. Ni mama fulani, ni ndugu fulani, ni baba fulani. Ukiwa umevunjika moyo una urahisi wewe kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Una urahisi wa nini? Wa kulalamika. Lakini Mungu anatusaidia. Sasa leo tuendelee zaidi sasa tukamuone huyu ndugu anaitwa Eliya. Sema Eliya. Na tunasosoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza hadi 18. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza hadi 18, lakini hatutasoma mistari yote. First Kings chapter 19 verse 1 to 18. Hatutasoma yote hayo, lakini tutasoma tu sehemu moja. Wacha tuanze kusoma mstari wa kwanza nikiendelea, alafu tutabase sana mafundisho yetu pale, hata baadaye nikipeana maina kusoma tasoma tu mistari hapo. Mstari wa kwanza inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote yaliyofanyika Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote na kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe. Eliya ametoka kuitisha moto ukashuka na mambo makubwa yakafanyika. Sasa aliposikia mambo yamefanyika, wale manabii wa uongo wamechinjwa, Yezebeli akapeleka ripoti kupitia mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipo kufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmoja wa hao. Mstari wa 3, naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Underline hiyo neno. Anatoka anaenda kuhifadhi nini? Anaenda kufanya nini? Anahifadhi roho. Unaona, mtu aliyevunjika amesahau kwamba ni Mungu anayehifadhi roho. Sasa anajipanga kuhifadhi roho yake. Anasema kaondoka ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Underline neno akamwacha mtumishi wake huko. Sema akamwacha mtumishi wake huyo. Utaona jinsi kuvunjika moyo kunapofanya kazi.
Mtumishi aliyekuwa naye akaamua kumwacha. Endelea, okay, tukiendelea mstari wa 4 inasema hivi: lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretimu. Akaenda, underline neno, akaenda akaketi chini ya mretemu. Akakaa wapi? Akaketi wapi? Akaketi. Sasa sijui wangapi wameketi. Wakati walikuwa wanahitajika kusimama wameketi. Akaketi chini ya mretimu, akajiombea roho yake afe. Unasikia? Mtu amefika, the powerful prophet, the fire prophet, nabii wa moto, amefika mahali amenyemelewa na Myebusi, anakaa chini ya mti, anajiombea adedi, anajiombea afe. Unaona roho ya kuvunjika moyo vile inafanya. Anajiombea afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Mstari wa 5, naye akajinyosha akalala chini ya mretimu. Sema akajinyosha. Sema akajinyosha akalala. Sema akalala chini ya mretimu. Alafu natazama malaika akamgusa, akamwambia inuka ule. Malaika akamwambia nini? Akamwambia inuka. Haya, mstari wa 6, akatazama. Mtu ambaye anataka sema mtu ambaye anataka kufa amelala na ngoja kufa, lakini malaika amemwamsha akamwambia kuna mlo, amka ule. Mstari wa 6 inasema akatazama, macho akafunguka, akacheki, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudilia la maji kichwani pake. Sasa sikiza hii story inanichekesha. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Sijui kama mnaona, this story is very interesting. Kuna masomo muhimu nataka nikufundisha hapa. Huyu ni mtu anayetaka kufanya nini? Kufa. Nikuulize, mtu anayetaka kufa anataka kula kweli? Unajua sometimes naambia mtu, if you want to die, be serious if you want to die. Kama unataka kufa, maanisha unataka kufa na unapewa chakula, unaamka unakula. Are you serious? Do you want to die? Unajua wengine wanatishianga watu, oh, nitakufa hapa, nitakufa ndio niondokea, nitakufa, nitakufa. Na hujakufa mpaka leo. Unatishia watu. Oh, nitachukua ikamba, nitachukua ikamba nijinyonge. Mtu akitaka kufa haambii watu nachukua ikamba najinyonga. Ah, nitaenda hardware. Nenda. You are not serious. Huyu mtu hakuwa serious, anataka kufa. Haya, mstari wa 7. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili. Naona vile Mungu anajua tu shida ni nini huyu jamaa. Njaa inamsumbua. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Mstari wa 8 inasema akainuka, akala, akanywa. Sasa nataka nikufundishe kitu. Uko tayari nikufundishe kitu kuhusu Eliya? Sasa sikiza. Kitu kimoja ambacho ninachokiona katika huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Eliya ni kwamba haya yote yanafanyika wakati amevunjika moyo na kutaka kufa ni baada ya ushindi. Sema baada ya ushindi. Baada ameita moto umeshuka, watu wameona. Baada ya kuua manabii wa uongo 450. Baada ya great victory, discouragement inaingia. Kumaanisha hivi, it started after the victory. Sasa sikiza, kuwa makini sana wakati umeona umepata breakthrough. Pengine kinachokufuatia sasa ni kuvunjika moyo. Kuvunjika moyo inapenda kuvamia watu wakati wako katika pale mlimani.
Pale ambapo wanasikia shangwe, wa mambo yako sawa, hapo kuvunjika moyo kunaweza kukupiga pap. Kwa hiyo usione kwamba umefurahia ukarelax. Usione kwamba unaushinda ukapiga shangwe na ukarelax. Mgeukie mwenzako, mwambie usishangilie sana ukarelax. Wakati umeona umepata kazi ukasahau, we discouragement inavamia. Maana huyu ni nabii wa Mungu. Kando na kwamba ameitisha moto, lakini kuvunjika moyo kunamfuata. Hakuna kitu kinamtishia ati shetani ati hawezi kufuata, ati unafunga siku 40, hata ukifunga 100 shetani atakuja. Sasa kama hivi niwaulize, hebu niangalieni. Kama shetani alimfuata Yesu alipokuwa amefunga, unajua tulikuwa tunatarajia kwamba kwa sababu amekuwa maombini, amekuwa katika uwepo wa Bwana, malaika hawezi, sorry, shetani hawezi kutokezea. But Biblia inasema shetani akamfuata Yesu akiwa maombini, akiwa amefunga. Wewe unafikiri ni nini ambacho kitamzuia mama shetani asikutembelee hapo nyumbani ama sokoni? Mgeukie mtu muulize, Yesu alitembelewa jangwani, kwani wewe shetani hawezi kukutembelea? Niangalieni hapa. Sikiza. Uwepo wa Mungu. Niangalieni sasa, niangalieni kidogo nikuvuruge kichwa. Uwepo wa Mungu hautishi shetani. Sasa si Yesu na uwepo wake alikuwepo, na si shetani alikuja? Usiniulize, angalia kitabu cha Ayubu. Biblia inasema wana wa Mungu walipokuwa wanaenda kujionyesha mbele za Mungu katika uwepo wa Mungu, si ndio? Naye shetani pia akapita pale, akawa anapiga round, akasema, pepo, ujambo, ujambo. Ehe, umetoka wapi? Nimetoka juu chini tu, round round tu, niko tu mitaa mitaa. Wakaanza gumzo. Akamwambia, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Yule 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 twamjua. Ilikuwa ni katika uwepo wa Mungu. Malaika wako pale na pepo yuko. Kwa hivyo usione una uwepo mwingi. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Na siku hiyo meeting ya hiyo siku ilikuwa tu ni shetani na Mungu wanaongeleshana. Malaika wakawekwa benchi. Na Mungu hakumpiga ngoto. Mungu hakumkata kichwa. Mungu hakumchoma. Fire! Hakuna fire. Do you know the devil is there for a purpose? Je, unajua shetani yuko kwa mission yake, yuko kazini pia. Halo. Hata tukiomba shetani afya aondolewe, haondoki. Ndio maana pia kutoa mapepo hatutamaliza kutoa mapepo, tutaendelea kutoa. Halo. Na shetani akifanya hivi ukimshinda kesho atarudi. Hakuachi. Sasa huyu jamaa ametoka kwa ushindi, alafu discouragement inamuingia. Sasa nataka uone vitu fulani hapa. Anapokaa pale chini, imagine kinachomfanya asikie kuvunjika moyo ni nani? Ni nani? Ni nani? Ai, Yezebeli. Sema Yezebeli. Imagine mwanamke tu ndo amemtishia, akamwambia kesho hicho kichwa chako utakuwa huna. Akatishiwa na mwanamke, nabii mzima. Na mimi simlaumu. Si unaona wewe na uzee wako na miaka yako, lakini bado unavunjwa moyo na vitu vidogo vidogo. Kweli ama uongo? Hata saa nyingine ukiangalia kilichokuvunja moyo hata mwenyewe unaona aibu. Huyu ni nabii wa Mungu, lakini mwanamke akamwambia we kesho, akapak nguo akatoroka. Biblia inasema akatorokea maisha yake after calling fire. Sasa katika maisha ya Eliya kuna mambo nataka uone ambayo yalimchangia yeye kuvunjika moyo. Causes of discouragement in the life of Elijah. Sababu za kuvunjika moyo katika maisha ya Eliya. Cha kwanza, threat and intimidation by Jezebel. Ni kule kutishiwa, ile hali ya kutishiwa na Yezebeli kulimfanya aogope.
Na baada ya kuogopa akavunjika moyo. Na alipoogopa, Biblia inasema akatorokea maisha yake kujiokoa. Wakati umetishiwa, wakati umetiwa uoga, una urahisi wewe wa kuvunjika moyo. Usikubali kutishiwa na yeyote yule. Usikubali kutiwa uoga kwa jambo lolote gumu, maana adui anataka kukuvunja moyo. Dada yangu, usiruhusu kutishiwa. Maana kutishiwa, unaona hata Sanbalati walipokuja kwa Nehemia walikuwa wanamtishia, walikuwa wanamtia uoga ili awache kujenga ukuta, lakini hakuna kitu alifanya. Mambo mengine ambayo mnatishiwa nayo hakuna kitu yatafanya, ni kukutia uoga, ni kufanya mikono yako ilegee. Usikubali kuvunjika moyo kupitia vitisho. Bwana Yesu asifiwe. Na usiwapatie watu mamlaka kukutawala. Sikiza, sikiza, sikiza this statement. Powerful people are only powerful because you have given them power. Powerful people are only powerful because you have given them power. Watu ambao wana mamlaka wanakaa wana nguvu sana, wana nguvu tu kwa sababu wewe umewapatia nguvu. Kwa mfano, rais leo wa taifa la Kenya anaitwa nani? Si ndio? Rais wetu ni Uhuru Kenyatta. Na leo he is one of the most powerful man in the nation of Kenya. Anaamua vitu kwa niaba ya taifa hili, whether unataka ama utaki. Na hata kama amechemsha bado, because of that power yuko nayo, hata kama ni madeni ya Wachina mtalia, bado akitaka kuchukua lingine atachukua. Lakini ukweli ni huu, he's only powerful because you've given him that power. Ana hiyo nguvu na uwezo kwa sababu tumempea. Sasa vitu vingine vinakutawala, vinakuonea kwa sababu wewe mwenyewe umevipatia nguvu ya kukutawala. Hamnielewi? Nasema hivi, kuna vitu vinavyokuonea, vinavyokutishia ni kwa sababu wewe mwenyewe ndio umevipatia nguvu. Yaani usipovipatia nguvu haviwezi kukutawala. Kama si sisi kumchagua Uhuru na kumpa mamlaka kuwa rais wa Kenya, angekuwa kama mtu yoyote tu akiwa shambani analima. Angekuwa mtu wa nini? Wa kawaida. Lakini kilichofanya ni kwamba ni uwezo tumempa. Hazasikiza. Eliya makosa aliyofanya ni kwamba aliruhusu kumpatia nguvu Yezebeli zaidi ya Mungu. Akamwona Yezebeli ana nguvu za kummaliza, akaanza kuona maisha yake ni muhimu sana, akaanza kujikimbilia. Nabii mzima, baada ya kuitisha mvua, unajua kulinyesha mvua miaka 3.5, there was no rain. But hapa ameleta moto, ameangamiza manabii, na hapa moto umeshuka, mvua imenyesha, alafu baadaye jamaa anatoroka. The same same person. Sema yule yule mtu. Cha pili kilichochangia kuvunjika moyo kwa Eliya, emotional and physical exhaustion. Na hii sikiza vizuri, hisia, kuchoka hisia na kuchoka mwili. Wakati umechoka hisia zako, emotion zako zimekorogeka, mood zako zimekorogeka, wakati mwili wako umechoka physically, una uwezekano mkubwa wa kuvunjika moyo. Be careful when you are tired. Naregelea, wakati umechoka, wakati umetoka kazini umechokeshwa huko njiani, umechokeshwa sokoni, kazini, kuwa makini. Huo ndio wakati unaweza vunjika moyo sana. Wakati umechoka kiakili, kimawazo umechoka, kihisia umechoka, mwili wako umechoka, unaweza kuvunjika moyo kirahisi. Na hii ni kweli. Hii nawaambia ni kweli. Huo ndio wakati unakuwa irritable.
Huo ndio wakati unakuwa chochote kile kinakuchokoza, chochote kile kinakufanya inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe katika maandiko ni nini ambacho kinamfanya kumchokesha Eliya. Kwa nini tunasema alikuwa amechoka akili na amechoka mwili? Maana haya mambo huchangia kwa mtu kuvunjika moyo kirahisi. Sasa unakumbuka siku ile baada ya kutoa utabiri, baada ya moto kushuka, akamwambia ahadi. Alipoenda kwa mlima, wingu likatengenezeka, mvua ikawa inakuja, akamwambia Ahabu akimbie, maana kunakuja mvua. Sasa Ahabu akatangulia, na Biblia inasema Ahabu alikimbia na nini? Na farasi. Unajua yule ni mfalme, si alikuwa na farasi? Akakimbia kuelekea nyumbani, maana mvua inakuu. Lakini ukisoma Biblia utaona ya kwamba yeye alikimbia mbio kwa miguu yake. Kwa neema ya Mungu alichomoka spidi, na Biblia inasema alienda spidi mpaka akapita Ahabu. Sawa sawa. Sasa nikafanya uchunguzi, maana ninapenda kuchunguza na kuchimba Biblia. Maana Biblia inasema ya kwamba pale walipokuwa palikuwa panaitwa Mount Carmel. Pale alipoomba moto ukashuka, kulikuwa ni mlima Karmeli. Na pale alipokimbia kwenda kurudi kule alikuwa anaishi, ilikuwa ni mahali panaitwa Jezreel. Sasa nikaangalia katika map, nikapima kilomita ya kutoka mlima Karmeli kufikia Jezreel ni kilomita 48. Imagine 48 kilometers. Kilomita 48 mtu anachomoka mbio. Si ni uchovu ama si uchovu huo? Si amechoka kukimbia. Sijui 48 kilometers ni kama hapa na wapi? Kilomita 48 ni wapi kama hapa na paka wapi? Mbele na hapa na paka mbele ya Njukini kidogo. Imagine ametoka mbio na hiyo mvua haikumnyeshea. Na alipita na spidi ambao alishinda mpaka farasi. Sasa tayari alikuwa amechoka. Alafu ndo akasikia habari. Hasa hiyo ni moja. Sasa alipotishiwa na Yezebeli akatoka sasa kutorokea maisha yake, alikuwa anaishi Yezreeli, akatoka Yezreeli akaenda mahali, hiyo utapata kwa maandiko, ni vile hatuna muda hatuwezi kusoma, lakini utaona akaenda mahali panaitwa Betsheba. Sema Betsheba, kukimbilia huko. Na nilipopiga distance ya Yezreel mpaka Betsheba ni kilomita 96, 96 kilometers. Akakimbia akitorokea maisha ya, maana si ana kipawa anaweza kukimbia yeye. Akatorokea kilomita 96. Nakumbuka hakuwa anaenda na farasi, kulikuwa kuna magari. Kwa hivyo hiyo ukiweka total inakuja ngapi? 96 plus 48. Hesabu ya haraka. 144. Kwa hivyo tayari amekimbia kilomita 144 huyu jamaa. Na ukumbuke akitoroka hivyo hana wakati wa kula. Kumbuka Elia alikuwa na bibi. Sema alikuwa na mke. Alafu ametiwa ndio amefika, amesikia uoga akatoka mbio, hata kula haya. Kulikuwa hakuna hoteli. Kwa hivyo bado ako na njaa. Ndio ukiona Mungu anamwamka anamwambia amka ule. Wewe Mungu alikuwa anajua huyu ana mke, ametishika. Sawa eh? Sasa alipofika pale, Biblia inasema kwamba akaenda tena kwa siku moja zaidi baada ya kumwacha mtumishi wake. Si kuna mahali aliacha mtumishi, akaenda ndio akakaa kwa mti mwenyewe. Sasa pale alipotoka na kutembea ni kilomita tena 24. Kilomita ngapi? Ukiongeza yote inakuja kilomita ngapi? 168 kilometers. 168 kilometers. Nikaangalia kwa ramani yetu ya Coast Province, nikaona kutoka Mombasa mpaka Voi ni 160 kilometers. Mnajua Mombasa mpaka Voi, mtu amekimbia, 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 amekimbia. Kusema kweli alikuwa amechoka.
Na kwa sababu ya kuchoka, huyu jamaa alikuwa amevunjika moyo. Kwa hivyo nilikuwa nasema hivi, uchovu wa akili, vitishio, hisia zake anapofikiria atakufa, umenipata? Na ile kuchoka ilichangia pia kuvunja moyo zaidi. So ndio nasema hivi, wakati umechoka, be careful. Wakati pia uko na njaa, kula bwana. Halo, hebu niangalieni hapa. Kuna kuvunjika moyo kwingine ni kwa sababu ya njaa. Ukila vizuri pia utavunjika moyo kirahisi. Amen. Mbona msemi amen? Mimi nawapatia dawa. Haya, cha tatu ambacho kilimfanya pia Eliya avunjike moyo ni unrealistic expectations. Na hii nimerejelea sana. Wakati una matarajio ambayo it's impossible, unatarajia vitu kutoka kwa watu ambavyo haviwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Unatarajia vitu ambavyo haviwezekani. Kwa mfano, Eliya alifikiria baada ya kuita moto na watu wakaona ule moto, wana wa Israeli wangegeuka na kusema tunamwabudu Mungu. Alitarajia kuanzia hiyo siku angesema, Eliya, kuanzia leo sisi ni washirika wa kanisa lako. Sasa Eliya ametoka kushukisha moto, anatoka peke yake, hana washirika. Expectation. Maana alitarajia atapata wafuasi. Ndio nasema Mungu atusaidie na matarajio tulio nayo. Sometimes tuna put pressure so much on people. Tunatarajia watufanyie vitu ambavyo hawawezi wao kama wanadamu. Wao wako na limitation zao pia. Uelewe pia wao wako na shida zao. I want to say this, that Elijah was not a superman. Eliya alikuwa si superman, alikuwa kama wanadamu wengine. Hata haijalishi Mungu anakutumia vipi, but wewe bado ni mwanadamu. Haijalishi Mungu ananitumia vipi kama mchungaji, lakini I'm still a human being. Na ugali ninakula ni ule ule unakula. Mimi si ugali wa mbinguni. Hebu niangalieni niwafundishe kitu. Mimi sikuli ugali wa nini? Ni kila mkate nakula modern loaf. Sili mana. Kwa hivyo sometimes kuna ile tendency ya kwamba mtu wa Mungu akiwa na upako na Mungu anamtumia ni kama shida pia hananga. Ni kama pia changamoto yeye hapatagi. Na nikawaambia last time ni kama pia yeye havunjikwagi moyo. Pastor forever encouraged. Who said that? Na hapo ndio nafikia pia nasema I need encouragements from you. Naona hata mimi na watu waseme. Nimesemaje? Nahitaji pia mi kutiwa moyo. We kila siku ni pastor, nitie moyo, nitie moyo, nitie moyo. Wewe utatia moyo lini mchungaji? Wewe unafikiri mchungaji havunjwi moyo? Tena wakati ana kundi kubwa analiangalia. Wewe wacha tu ni wewe unaangalia tu mume wako na watoto. Pastor anaangalia wote hawa. Unajua mimi naongea reality. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata pastor anahitaji pia kupigiwa simu. Mwambie pastor, unaendeleaje? Uko mzima? Familia yako anaendeleaje? Kwani kuna ubaya kupiga simu? Si simu tu, pastor vunja, pastor funga, pastor nimefukuzwa nyumbani, pastor mume wangu amenikataa. Shida tu kwenye simu. Ni lini unachukua simu kumtia hata moyo? Hebu mgeukie mwenzako muulize. Acha leo tuambie, muulize wewe, ni lini umempigia pastor hata kumtia moyo? Nyinyi mnaona tu naita fire, fire, fire. Hujui pengine niko chini ya mti. You never know. Siwezi watangazia wapendwa, basi hivi mkiniona na ngoja tu kukata roho, hata hivi ni vile tu siwezi waambia. Unajua, I'll always be strong for you all. Even when I'm down. Sometimes I feel down. Mara nyingine nasikia niko chini. I just need somebody to strengthen me. Na niambie pastor, endelea tu. Mambo ni magumu lakini tiwa moyo katika Bwana. But who is there to tell me that?
Who is there to tell my wife that? Maana taye pia ako na changamoto zake. Kuwa mama mchungaji si rahisi. I don't know if you know that. Pastor, hebu hubiri ujumbe. Ndio ujumbe ndio huo. I'm telling you, huyu ni Elia. Sema Elia. Na nyinyi ni mashahidi. Mimi hakuna siku moto mmeona nimeshuka hapa. Mmeona moto ukishuka hapa. Sasa sijafika hapo. Sasa si mimi ndo nahitaji encouragement zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena hata unipigie simu uniambie kuliko tu the phone you are about to new is a reverse call. Reverse call yani inakula kwako. Ai. Unajuaje kwamba mimi nina credit? Umenipa hiyo credit. Bwana Yesu asifiwe. What I'm saying is this, ya kwamba kila mmoja anahitaji kutia moyo mwingine, na si mchungaji peke yake, hata mwenzako, hata ndugu yako. Don't assume kwamba hawana shida, hawapitii changamoto. Wewe unaona tu wewe ndio una shida ya pesa, wengine wako na pesa. Hello? Hello? Wangapi huwa wana shida ya pesa hapa? Haya, hata mimi pia huwa na shida ya pesa. Hello? Ha, leo watu wameokoka. Nasema hata mimi huwa na shida, na saa ingine hata shida ya credit. Mimi sina shida na Safaricom. Hata sema kwa sababu ni pastor tutakuwa tunamsambazia kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Safaricom, ni pesa tu natumia, hata bundles tunatumia. Unajua sasa hatutumii money, ni bundles, data. Sema data. Mnajua data inanunuliwa? Yes. So nasema hivi ya kwamba sometimes we need to be an encouragement to others. Kwa sababu mara nyingine tunajiangalia sisi wenyewe, tunasahau kuangalia wengine. Halo? Na nitakuonyesha mahali Mungu analeta tiba ya Elia kutoka katika kuvunjika moyo. Anaondoa akili yake ya kujiangalia mimi, mimi, mimi. Anamwambia angalia wengine. Nitakuonyesha hiyo principle. Sometimes ili utoke kwa kuvunjika moyo, acha kujihurumia sana. Acha kujipenda sana. Angalia wengine. Unaona hiyo, kuna amen. Niregelee ama niendelee? Ati? Niregelee. Nasema hivi, mara nyingine unahitaji kuangalia wengine zaidi yako. Uache kujiangalia mimi, mimi, angalia wengine. Ndio utoke katika kuvunjika moyo. Because always uko so focused ni mimi tu. Oh, hajanifanyia, hajaninio, hawajaniongelesha vizuri, hawajaninio, hata tomato zangu hawajanunua, hata sijui walipita tu wakazigusagusa wakafinya avocado zangu. Hey. Amen. Sometimes ondoa focus yako kwako, angalia wengine. Unaona hata Mungu ili amponye Ayubu alimwambia nenda kaombee wenzako. Imagine yeye ni mgonjwa ana majipu. Alafu ati Mungu anamwambia na majipu yako nenda ukaombee wagonjwa wengine. Ai, kama mimi nakataa, niponye majipu kwanza. But akaamua na majipu yako. Baba nawaombea wapokee uponyaji na majipu. Na Biblia inasema alipoombea waliposaidika uteka wake ukabadilika. Sometimes Mungu ili atutoe katika situation zetu, anatufanya tuangalie wengine, tuwasaidie watoke kwa zao ndio utoke kwa yako. Hujasikia? Haya. Mara nyingine ili utoke kwa situation yako, Mungu anabidi akufanye uangalie mwingine umsaidie atoke kwa situation yake, na akitoka naye Mungu anakukwamua na wewe kwa yako. Stop being so selfish to yourself. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, kilichofanyika kwa Elia ni kwamba he lost of perspective. Kilichofanya avunjike moyo ni kwamba alipoteza mtazamo wake. Alipoteza mtazamo wake. Unaona, alianza kujiona kama yeye ndio superstar. Alianza kuona kama yeye ndio savior. Akasema mimi baba. Maina, unaweza kutusomea kwa sasa kwa mstari wa 3, mstari wa 3 pale Wafalme Wa kwanza ndio tunasoma eh? Pale si tulikuwa hapo, ulikuwa hapo eh? Mstari wa 3 nisome. Usikie vile anavyosema.
Naye alipoona haya aliondoka akaenda alihifadhi roho yake.
Unaona, ahifadhi roho yake. Ehe.
Akafika Beersheba, mji wa Yuda.
Mstari wa 4 hiyo eh?
Mstari wa 3.
Wa 4.
Mstari wa 4 inasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu. Akajiombea roho yake.
Akajiombea roho yake Afe.
afe. Akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Akasema, yatosha ee Bwana, Haya, soma mstari wa 14 nikuonyeshe kitu.
Mstari wa 14.
Ehe.
Inasema, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana,
Akasema, nimeona wivu kwa ajili ya Bwana. Yamekuwa ndio kama za Bwana. Ehe.
Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako.
Mungu wa majeshi, Ehe.
Na kuzivunja madhabahu zako.
Kwa hivyo,
na kuwaua manabii wako kwa upanga.
Kwa hivyo,
nami nimesalia.
Nami nimesalia. Unasikia?
Mimi peke yangu.
Nami mimi peke yangu. Unaona shida hapo? Anasema mimi ndio nimesalia. I'm the only last prophet. Mimi ndio apostle wa kweli niliyobakia. Anasema mimi ndio nimesalia. Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 15. Bwana akamwambia.
Nafurahia Mungu. Hebu sikiza Mungu anamwambia nini? Anasema I'm the only one. Yaani yeye ndo alikuwa anaona peke yake ndio amebakia, anayemwabudu Mungu, anayemtumikia Mungu, yeye peke yake ndio nabii peke yake. Anasema I'm the only one. I am the only one. Ni mimi tu nimebakia hivi. Mungu akamwambia nini?
Enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Mstari wa 16.
Ehe.
Na Yehu mwana wa Nimishi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati na Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pake.
Mstari wa ngapi huo unasoma?
Mstari wa 16.
Sawa. Sasa sikiza. Sasa anapojiletea sababu nyingi mbele za Mungu ya kwamba mimi ndio nimebakia, mimi ndio nimebakia, mimi ndio nimebakia, wana wa Israeli wamekuasi, wana wa Israeli wamekuacha, wana wa Israeli wamekufanya dhambi, mimi ndio nimebakia kukuabudu, mimi ndio nimebakia mwenye haki, mimi, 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 mimi. Alipofikia hapo, kuna mahali Mungu alimwambia kwamba kuna manabii, kuna wangapi ambao hawajapigia goti Baali? 7,000. Iko mstari wangapi hiyo? Ha? Katika mstari wangapi anasema kwamba kuna 7,000 hawajapiga goti?
Mstari wa 18.
Hebu nisomee.
Pamoja na hayo,
Pamoja na hayo, baada ya Mungu kumtuma anamwambia nini?
Nitajisazia katika Israeli watu 7,000.
7,000.
Kila goti lisilomwamini mwainamia.
Achia hapo. Imagine jamaa ameona ni yeye peke yake amebakia. Is the only true prophet. Is the only person who is worshiping God in truth. Kumbe vitu vingine unafikiria si vya kweli. Mungu anamwambia wewe hujui, mimi niko na watu 7,000. Wewe unajiona ni wewe. Unajiona ni wewe peke yake unamtumikiaga Mungu wewe. Mama, kuna wengine wanamtumikia zaidi yako. Hatunajiona wewe peke yako ndio naomba. Ha, mimi bila maombi, kama si maombi yangu. Kama si maombi yangu. Kuna wengine wanaomba hata wanakusaidia wewe kusimama. Usione ni maombi yako. Angalia mwingine mwambie umesikia hiyo? Kama sikutoa kwangu. Kuna wengine wanatoa mama, si wewe peke yako. Na hata ukiacha kutoa, kuna wengine utashangaa 7,000 watatoa. Ukiacha leo kuabudu, niangalieni, ukisema siabudu tena Mungu, kuna wengine 7,000 watamwabudu Mungu sana.
Sijui kama mnanielewa. Mungu anasema achana na yeye akili yako kuona kwamba ni wewe peke yako, kuna wengine niko nao, ni wewe huwajui. Wewe unaona wewe ndio unajua zaidi. Kuna wengine ambao hata huwajui wanajua kukushinda, na wengine hata hatuko nao hapa kanisani. Mungu akawa anang'oa kitu kwa akili yake. Hii akili ya kusema wewe ndio peke yako, toa kwa kichwa chako, niko na wengine 7,000. Na sikiza, hata wa 7,000 wakati akitisha moto hawakuweko, hawakuja ibada hiyo siku. Anasema tena kitu gani? Na unajua alipotoroka aliona I am the only one. Angalau angejua kuna 7,000 angesema hai, kama ni kuuawa tuko 7,000, Mungu ataruhusu tufe sote. Amen. Okay. Tuangalie ishara, signs and symptoms kwa maisha ya Eliya yaliyofanya ama yaliyotuonyesha kwamba huyu jamaa amevunjika moyo. Signs and symptoms. Number 1, fear. Mstari wa 7 tunaona anaogopa. Mstari wa 3, sorry, anaogopa na anatoroka. Discourage. Discourage. Yaani ujasiri umeondoka. Kwa hivyo wakati ujasiri umeondoka, hofu huwa inaingia. So cha kwanza ni kwamba mtu akiwa amevunjika moyo huingiwa pia na hofu, na ujasiri wake huo unachukuliwa. Namba 2, mtu ambaye amevunjika moyo, tunaona ishara kwa Eliya, anatorokea maisha yake. Amefika mahali pa kusahau kwamba Mungu ndio anayemlinda. Sasa ameanza kujilinda. I hope Mungu atatusaidia hapa, kusiwe kuna mtu amefika mahali hamwamini Mungu tena kumlinda, ameweka njia zake za kujilinda. Elewa ni kwamba ni Mungu anayetulinda. Hata ukiweka usalama wa aina gani, bado unaweza kufikiwa. Sijui kama unajua hiyo. Hati umeweka security kali, unaweza kufikiwa mama, unaweza kufikiwa baba. Anayelinda watu ni Mungu. Number 3, dalili nyingine ambayo tunaona katika Eliya ni loneliness. Sema loneliness. Upweke. Sema upweke. Sema upweke. Watu waliovunjika moyo ni watu ambao wanapenda kukaa in isolation. Ni watu wanaopenda kukaa wenyewe wenyewe. Ndio nikakwambia kataa hiyo mambo ya kukaa mwenyewe mwenyewe. Wewe una survive mwenyewe, hata ushirika utaki na watu. Ni wewe mwenyewe. Hao wengine mimi mambo yao sitaki, ni mimi tu. Ni uongo. Shetani anakuharibu zaidi wakati unakaa peke yako. Ni vigumu shetani kukumaliza wakati unapokaa na ushirika na wengine. Narejelea, shetani hupenda kumaliza watu ambao wako na upweke, walio peke yao. So shetani anakutenga na watu ili akumalize. Usikae mbali na watu, usikae mbali na ushirika. Be with people. Umesikia hiyo? Hebu soma mstari ule wa tatu. Inasemaje?
Mstari wa 3 inasema, naye alipoona hayo aliondoka, akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
Imagine all through wamekuwa wakifanya huduma pamoja, wamekuwa wakienda crusade pamoja. Alipokuwa anaitisha moto alikuwa na mtumishi wake. Vita vyote walivyofanya walifanya pamoja. Lakini kwa sababu ya kuvunjika moyo, anafika mahali anamwacha mtumishi wake, anamwambia kaa hapa, naenda zangu peke yangu. Watu ambao wametembea na wewe siku zingine zote, unaamua kuachana nao. Mungu akusaidie, maana roho ya kuvunjika moyo inapenda upweke. Ndio maana unaona Eliya anakaa mwenyewe chini ya mti, anasema Mungu niue, afe peke yake. Haya, ya nne, mtu ambapo anapokuwa amevunjika moyo kama Eliya, anaongea vitu negative.
Yaani vitu ambavyo havieleweki. Anasema mimi hata si bora kuliko babu zangu. Sasa babu zake wameingia vipi hapo? Anaanza kukumbuka watu wa zamani, mizimu, wa vinyanya, kina shosho. Sasa so mtu anapokuwa amechanganyikiwa na kuvunjika moyo, anaanzanga kuongea vitu havieleweki. Anasema oh, mi si bora kuliko babu zangu. Aliwaona? Alikuwa nao? Anajipimaje na babu ambaye hakumuona? Unajipimaje na watu ambao hujawaona wewe, wa ukoo wenu? Usijipime na wao, wewe ni tofauti. Usijipime na yote waliopitia, wewe ni tofauti. Usijipime na ming'ang'ano yako, wewe ni wa tofauti. Usijipime na mateso yao, wewe ni tofauti. Usijipime na magonjwa yao, wewe ni wa tofauti. Usijipime na mababu zako. Imagine hati anasema mimi si bora kuliko mababu zangu. Ai, what a reference. Wewe unajipananisha na babu, guka, babu, kaka. You are better than them. Nataka nikwambie wewe ni bora kuliko wao. Nasema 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 waliowapitia wewe utayapitia. Kule ambapo babu yako nyanya yako hakufika wewe utafika. Mambo ambayo hakuweza kuachieve wewe utaachieve. Usijipime na wao, wewe si wa kwao. Wewe ni la kabila ya Simba la Yuda. Wewe si Mjaluo, wewe si Mkamba, wewe si Mmasai, wewe ni kabila la mbinguni. Amen. Cha tano, jamaa amevunjika moyo, anatamani kudedi, kufa. Ukisikia mtu anasema anataka kufa, ujue amevunjika moyo, anahitaji counseling. Anasema mimi pastor, sioni hata maana ya kuishi, hata sijui kwa nini niko alive, nimesumbuka sana, mimi nataka kufa. Ukiona mtu anasema kufa, kwa nini nione shida zote, watoto wangu wanaumia hivi na mateso yote, mimi siko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine nikawa naongea naye, nikawa namuombea na kumtia moyo, na Mungu alimuhifadhi kwa sababu alikuwa amejipanga mpaka kamba ameweka, ndio anataka ingize kichwa. Akasikia gong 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 kwa mlango. Huyo ndio aliyemuokoa. Na akawa ameishi miaka miwili baadaye. Anasema nashukuru Mungu kwa yule mtu alikuja kunigongea. Nikakataa fungua, lakini nikasema si ufungue tu basi umsikize kabla hujakufa anasema nini. Kumbe ndio ulikuwa ukombozi wake. Don't give up. Usifikirie kufa. Hakuna mtu anakufa kwa sababu ya shida. By the way, do you know hizi shida tuko nazo ni common? Ama nikuulize, kuna any new problem? Umeshasikia kuna shida ya kisasa imeingia? Shida ni zile zile. Kama ni kuishiwa pesa, hata ubabu zako waliishiwa na pesa kama walikuwa na pesa. Ama walikuwa na pesa waliishiwa na ng'ombe na mbuzi. Do you know, the Bible says that there is nothing new under the sun. Hakuna kitu kipya chini ya jua. Tatizo uko nalo leo lilikuwepo. Shida ulionayo mama leo ipo. Magonjwa ulionayo leo yamekuwepo. So usione kana kwamba hii shida ni advanced. Hii shida haijakuwepo. No, it has been there. So usishtuke. Mwambie mtu usishtuke. Haya, tumalizie na hii. How does God respond to discouragement? Mungu anafanya nini kutatua tatizo la kuvunjika moyo katika kumsaidia Eliya? Cha kwanza ninaziita the three R, the 3R, the 3R. Kiingereza, lakini Kiswahili sasa sijui utasemaje. The first R is renewal, ni kuuishwa. Mungu anaona tatizo la Eliya ni kwamba anahitaji kuuishwa na kutiwa nguvu ndiposa aendelee na maisha. Maana amevunjika moyo, maana nguvu hana, amechoka, ana njaa. Ndiposa Mungu anapokuja, anapotuma malaika kwa Eliya, cha kwanza hamwambii aende aombe. Unaona, Mungu anakuja anajua shida ni njaa.
Unajua kuna vitu vingine maombi mama haitakusaidia. Niangalie vizuri, wewe ni wa kiroho. Raka kaka kaka haisaidii. Nenda kasonge ugali ule. Mungu akija a release anointing, touch, pokea upako, pokea upako. Anakuja anamwambia amka brother, njaa inakusumbua, kula na unywe. Unaona Mungu ana mind hapa na hapa. Maana anajua chakula ni muhimu na maji ni muhimu. Ni wewe tu pengine upende kunywa maji, lakini Mungu anajua maji ni. Mgeukie mwenzako mwambie maji ni muhimu. Mwambie jitahidi kunywa. So anamrenew. Alafu anapokula akishiba nini anafanya? Analala. Anasema analala. Discouragement zingine ni kwa sababu una usingizi. You need to sleep. Wewe unalala, mgeukie mwenzako, unapata masaa ya kutosha kulala? Lala. Sasa Mungu akataka huyu jamaa arelax, maana usingizi pia ni shida. Maana aliposikia hata kulala alianza kutoroka, ndio asubuhi asipatikane kwa nyumba. So he was full of sleep, ndio maana alikuwa anaweza kulala. Number 2, refocus. Suluhisho alizopeana huyu Elia ni kwamba aliondoa macho yake, akamwambia go and stand. Baada ya ashashiba akamwambia aende kwa ule mlima ndio Mungu akaongee na yeye. So Mungu alikuwa anaondoa macho yake kwa tatizo lake, badala yake anamwambia nitazame mimi, nenda kule juu unisikize. Sawa, Jezebeli amekutishia, amekufanya utoroke, but go to the mountain and listen to me. Nenda usimame ukae usikie kile nitakachokuambia. Remove your focus from your situation, focus on me. Niangalie mimi. Najua umevunjika moyo, but nitazame mimi. Maana the more you are looking at your problem, the bigger it becomes. Umejua hiyo? Ukiangalia shida yako sana ndio inakaa kama mkubwa mlima Kilimanjaro. But when you focus on God, your problem becomes smaller. Shida yako inakuwa ndogo, Mungu wako anakuwa mkubwa, maana umemwangalia yeye. Number 3, anafanya kitu inaitwa recommission. Recommission ni kwamba anamtuma tena ili aendelee na kazi. Yeye amekuja kumwambia Mungu, mimi nataka lakini Mungu hataki afe. Nataka kusema hivi kwa wale ambao mmelikuwa mmefika mahali mnafikiria mnataka kukufa, niko na habari, Mungu hataki ukufe. Nasema Mungu hataki ufe. Naregelea, Mungu hataki ufe. We ambao unachoka unaona kwa nini unataka kuishi, nataka nikuambie Mungu anataka uishi. Kwa hivyo yeye anaomba afe, lakini Mungu hataki afe. Anajua shida ni nini. Ameshamlisha kitu anachofanya. Mungu anampa an assignment. Sema assignment. Mungu anampa kazi. Anamwambia ondoka hapa, nenda kampake mafuta mfalme, nenda ukampake mafuta Elisha. Unajua Elisha ndo aliingilia hapa. Sasa Mungu anaondoa mtazamo wake wa kujionea huruma, wa kuangalia shida yake na kujililia. Anamwambia nenda kaangalie wengine, kafanye kazi, chapa kazi, chapa kazi, chapa kazi, wacha kuvunjika moyo, endelea na kile nimekuitia, endelea na huduma niliyoweka ndani yako, wacha kuchoka kwa ajili ya watu, endelea kutumikia, endelea kunitolea, endelea kuhubiri, endelea kuwatia moyo wengine, endelea kwenda kanisani, endelea kuwatia wengine moyo. Ndio hiyo anamwambia Mungu. Wewe unataka kufa hapa. Kuna watu wanahitajika kutiwa moyo mama, acha kufikiria kufa. Kuna watu wanatakana matumaini, acha kufikiria kufa hapo. Hebu geukia mwenzako mwambie hakuna kufa. Mwambie mpaka utie mtu moyo. Imagine Mungu ambia Mungu mimi nataka kufa, anambia toka. Nenda kampake mafuta mfalme. Sijui ni nini ambacho mama umeacha kufanya. Sijui ni kina nani umeacha kuwapaka mafuta. Sijui ni watu gani umekataa kuwa raise.
Sikiza, Eliya anaambiwa na Mungu, nenda kamuinue Elisha, maana ukienda yeye ndo atainuka. Sijui kama ni wangapi umewainua mama, wangapi umewamentor kuinuka, kumjua Mungu, kumtumikia Mungu na kumpenda Mungu. Nikikuuliza, how many have you mentored? Haya, mgeukie mwenzako mwambie wangapi ume mentoring ni nini Kiswahili? Kumentor watu. Kumentor, kuwainua katika karama zao na katika kutenda kitu katika kazi zao ama huduma. Mungu anamwambia nenda kainue wengine. Kama wewe unahubiri leo, inua wahubiri wengine. Nisikizeni. Kama wewe unaimba, inua waimbaji wengine. Kama wewe ni muombaji, inua wengine wamuombe Mungu kama wewe, tena waombe zaidi yako. Kama wewe unafunga, teach others to fast. Ai, sijui kama mnanielewa. Kama ni wewe unapiga vyombo, fundisha wengine. Harrison, fundisha wengine kupiga vyombo. Harrison, Bwana asifiwe. Fundisha wengine kupiga vyombo. Fundisha wengine kutune hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba unaenda karibuni, but Mungu anawaambia there are others also to raise. Kama wewe ulikuwa nabii, kuna wengine pia bado wanatakana wewe manabii. Kama wewe umekuwa successful businesswoman, kuna wengine wanahitajika kuinuka kibiashara. Mentor others wainuke kibiashara kama wewe. Inua wengine wao wake wazuri nyumbani, wawe wamama wazuri nyumbani. Wewe unataka kuwa mzuri peke yako, raise others. Oh. Hello. Fanya hivi. Kwani gospel leo inakaa kali? Inasaidia. Inua mtu. Ni nini ambacho unajua kufanya vizuri? Can you say kwamba unaweza kwenda na useme, unaweza kusema huyu ni kopi yangu? Ni nani ambaye umemraise, ambaye tukimwangalia tunaweza kukuona wewe? Hebu mgeukie mwenzako mwambie, wewe ukiangalia kuna mtu ambaye umemuinua anafanana na wewe? Haya, acha tu discuss hapa. Amesemaje? Muulize tena. Muulize wewe, kuna mtu gani ambaye umemnyanyua ambao tukimwangalia tunamuona huyu ni huyu, anafanana na huyu? Ni nani? Hello? Okay. Amekwambia nini? Amekwambia? Aje, jamani. Amesemaje? Joina? Joina amesemaje? Inua sauti. Kuna Maxwell mwingine? Ha? Kuna kitu ametrain mwingine anafanana na yeye. Max naye amesema nini? Eh? Hakuna. Okay. Sasa ni Mungu atusaidie leo. Tamani kufanya mtu afanane na wewe. Kile kile unachofanya hata ukiwa umeondoka, watu wanaweza kusema kulikuwa na Peter lakini tunapita mwingine, tunapita mwingine. Kwani nini kilifanya watu kwa Biblia waanze kuita wanafunzi wa Yesu waseme hawa ni Wakristo? Ni kwa sababu kuna tabia waliangalia kwao wakasema kila kitu wanafanana tu na yeye. Mungu anamwambia Eliya, umevunjika moyo, hey. Unataka kufa, hey. Akaambia hufi, nenda upake mfalme mafuta. Alafu nenda ukamtrain Elisha kuwa nabii. Maana wewe unataka kwenda uache Israeli haina nabii. Wangapi wanaona hapo wana kazi ya kufanya? Nikupe challenge leo. Try to mentor somebody. Jaribu kuinua mtu katika eneo ambalo uko vizuri ama Mungu amekusaidia. Ummentor ainyanyukie hapo afanane kama wewe. Hiyo itakusaidia pia uache kuvunjika moyo, maana kila siku ni mimi, ni mimi, ni mimi, mimi, mimi. We, angalia wengine, mwingine anahitaji kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eliya anaambiwa nenda ukampake mafuta mfalme, nenda umwekelee mikono Elisha.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sasa kile kilichofanyika ni kwamba baada ya kutumwa ni kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekuwa distorted katika life ya Elijah. Maana alianza kujiona kama yeye peke yake ndio anafaa. Akaanza kujikompea kwamba hakuna mwingine. Mara nyingi mtu anapokuwa amevunjika moyo anakuwa na distorted perception. Distorted perception. Mtazamo wake unaanza kubadilika. Anaanza kuona vitu ambavyo wengine hawaoni. Anaona peke yake yeye ndio anafaa. Mimi ndio nimeokoka ukweli, hao wengine hawajaokoka vizuri. They are not serious kwa wokovu. Mimi ndio naombaga pale. Mimi ndio muombaji. Cha pili ambacho mtu anapokuwa amevunjika moyo anakuaga na wrong directive ama anapata wrong direction. Maana unaona badala ya Elisha ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu, ana waste time, anakimbilia katika milima na msitu afe. Anapoteza direction. Kwa hivyo discouragement can make you lose direction. Kuvunjika moyo inaweza kukufanya upoteze barabara na mwelekeo. Wengine mmejipata pale, mmejipata maana ulivunjwa moyo. Ukareact na kuvunjika moyo ukakuta umechemsha. Ukisoma Biblia hebu soma mstari wa 15, inasemaje? Mstari wa 15.
Nasema Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Bwana akamwambia, Anamwambia, Kiingereza inasema go back the same way you came. Ile ile njia ulitumia, rudi na hiyo. Hakuna kubadilisha njia, rudi huko. Umelipoteza direction, rudi, rudi, go back. Maana alifika mahali akaingia kitu naita self preservation mode. Sema self preservation mode. Unajua hizi simu zetu ziko na ile tunaita that okay, battery saving, inakaa na mode, inakaa kama kamezuba hivi. Usikubali kukaa kwa hiyo mode. Mtumikie Bwana. Come out from that preservation. Ati unajihifadhi, ati unajilinda, ati. Hakuna. Oh, nikiomba sana shetani pia majaribu pasi anazidi mengi, nikiombaga sana ndio vita vinainuka. Omba hivyo vita viinuke. Mwingine alikuwa ananiambia, pastor, uliniambia nizidi kuomba, lakini pastor, ninapozidi kuomba ndio mambo yananiinukia, ndio napigwa vita. Sasa niache. Nikamwambia hakuna kuacha, endelea kuomba. Kwa hiyo unataka kusurrender kwa sababu ati vita, omba, na ukiomba ndio utapigwa zaidi. Sitakudanganya. Sema amen. Hamsemi. Hata usiposema ndio hivyo. Kwa hivyo usifikiri ukiomba sana ndio hati hautapata vita, ndio utasemwa pia. Kwa hivyo hata kuacha kuomba isaidii, omba. Vita vikizidi, omba. Ataki ikizidi, omba. Usivunjike moyo kwa sababu ya vita vinavyokuinukia. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri pale nimefika sasa. Ukisoma mstari wa 13 na mstari wa 19 napomalizia, anauliza nini Elia? Mungu anamuuliza Elia nini?
13. Inasema, ikawa Elia aliposikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema,
Sauti ikaja ikamwambia,
unafanya nini hapa Elia?
Tulia. Unafanya nini hapa? Unasikia Mungu anamuuliza swali, unafanya nini hapa? Wengine hapa leo kupitia ujumbe huu Mungu anakuuliza pale upo unafanya nini? Unafanya nini? Hebu muulize Mungu anakuuliza hapo ulipo ni nini unachofanya? Nimesema ongeleshe mwingine, kwani mna allergy? Muulize hapo ulipo nini unachofanya? Amekwambia anafanya nini? Ha? Kuketi.
Anangojea kufa. Ati hapo alipo anafanya nini? Hebu muulize tena. Na wengine naona ulizi wengine, yani wengine sijui anakaa kama maafisa hapa. Nimesema muulize mwingine. Hata kama ulikuwa unasinzia usingizi unaisha. Muulize wewe unafanya nini hapo ulipo? What are you doing? What are you? Mungu anamuuliza Elijah, what are you doing there? Mstari wa 9 anasema nini? 9 anasema
Akafika kunako pango, akalala ndani yake.
Akalala ndani ya Sema pango.
pango.
Wangapi wamelala kwa mapango hapa? Wangapi wako kwenye pango? Amsemi. Yeye akaingia kwenye pango. Self preservation mode. Battery saver.
Natazama neno la Bwana likamjia.
Neno la Bwana Likamjia.
Naye akamwambia.
Wapi? Neno la Mungu lilimjia wapi? Akiwa wapi?
Kwa pango.
Imagine the word of God can enter any place. Neno la Mungu lina uwezo la kufikia mahali popote ulipo. Alikuwa ndani ya pango, lakini neno la Mungu linasema neno la Bwana likamjia akiwa pangoni. Haijalishi ni hali gani uko, sijui ni pango gani ambalo uko ndani yako mama leo, but I want to encourage you, the word of God can reach you in that cave. Neno la Mungu linaweza kufikia hiyo cave yako. Malizia.
Akamwambia, unafanya nini hapa Eliya?
Unasikia tena? Akamuuliza, unafanya nini hapa? Wengine wako kwa mapango ambayo hawafai kuwepo. Na kuombea leo, unatoka kwa pango, unashuka chini, unarudi uchape kazi, unarudi kupaka mfalme mafuta, unarudi kumwinua Elisha. Tunaacha kutoka kwa tunaacha kukaa kwa mapango. Sema leo, sema leo tunatoka kwa mapango ya kujihurumia, ya kujionea huruma na kujisikitikia. Tunashuka, tunarudi kupaka mafuta wengine na kuwainua wengine imani zao. Ndio maana Mungu akamwambia Petro, shetani amekuomba kupepete kama ngano, lakini ukishatiwa nguvu rudi utie wengine nguvu. Maana wengine wanahitajika kuwa encouraged, but if you be discouraged for the whole year, when will you encourage somebody? Unajua kuna watu nao wanavunjika kuanzia Jumatatu mpaka Sunday. Sasa huyo sijui tutamsaidia vipi? Huyo tutamsaidiaje? Monday iko discouraged, Tuesday ako discouraged, Wednesday ako discouraged. Tumsaidieje? Nipeni jibu, tumsaidieje huyo? Ainuke ale na anywe. Na kula na kunywa, kando na chakula cha kimwili pia alilishwa kiroho. Maana also, I want to say this, take note of this, that whenever you are exhausted physically, also it affects your spirit. Wakati mwili wako umechoka ama hisia, pia kiroho chako kinatatizika. Wangapi wananikubalia hiyo? Umeshaona wakati ambapo umgonjwa kabisa, umechoka, na we ni mtu wa kuomba masaa matatu. Nikuulize, wewe unaombaga masaa matatu? Kwanza hata usikii kuomba. Umgonjwa, umechoka. Kumbe physical body pia inachangia kiroho chako. Sio unajua ukiwa umechoka sana umekuja nyumbani unasema tu, hata ndio una shortcut, hata uombi maombi, sema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, kwa jina la Yesu niomba, amen. Unalala. Unapiga maombi, unaomba Baba katika jina la Yesu. Unakumbuka tu uliachia Baba katika jina la Yesu. Ni saa 3 uliweka magoti hivi, unashtukia ni saa 5. Uchovu na kuelewa uchovu. Msijifanye. Si unasinzianga wewe. Sasa uone kiroho kinatatizika, uliachia kwa jina la Yesu. Ukumbuke hayo mengine, kama ulimwabudu shetani, amesema shetani nakupenda nakupenda. Nobody knows. Maana kulikuwa hakuna CCTV kamera. Maana kulala nako, niliwaambia story nyingine, kuna ndugu alilala shuleni akaanza kuongea pumba. So mwili ukichoka pia kiroho chako kinatatizikaga.
Kumbe kiroho pia kinategemea mwili pia uwe sawa. Your body should be fit enough for you to be healthy spiritually. Kwa hivyo usipuuzie kutekea mwili wako. Mwili ni muhimu. Mwili ukiwa chini sana hata kiroho kitakuwa chini. Huoni wengine wakishua na pesa hata kiroho kinateremka. Halo? Ai? Hujaona wengine wakishua sana hata unasikia breakthrough ya maombi imeisha. Si kwamba amefanya dhambi, pesa hana, anadaiwa, hajui afanyeje. Akiomba anaona inagonga inarudi. Kimwili kina affect kiroho, tusijifanye. Nimemaliza ujumbe. Amen. Asante kwa wale ambao wamenitazama. Nimemaliza somo hilo ya kwamba tunaweza kushinda kuvunjika moyo. So wewe utaangalia ujue ni sababu gani ambayo inakuvunja moyo na ushughulikie. Kama ni kuchoka sana, unahitaji kupumzika. Kama ni njaa, kula. Kama ni kiu, kunywa maji. Kama ni kutarajia vitu ambavyo sivyo, weka mawazo yako sawa. Hawa ni wanadamu, watakuvunja moyo. Usiweke pressure kubwa kwao, wana shida pia wao. Wao si mwokozi, wanaweza kufeli. Mungu hata kufeli. Weka macho yako kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea kila anayenitazama, neema hii ikawafikie. Roho ya kuvunjika moyo isiwafinyilie tena, maana wamejua watakutazama wewe, wataangalia wengine, wawasaidie wengine, waache kujihurumia wao wenyewe, badala yake waendelee kufanya kazi yako. Baba, ninakushukuru, ninakuinua. Kwa Kristo Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Mchungaji Samora. Neema ya Mungu ikutoshe. Kutane kila Jumapili saa 2 katika Ngasu Media. Katika Facebook andika Ngasu Media. Tahubiri kama Jumapili ya leo tena. Mungu akubariki. God bless you.